La kijiji.
Haya ndugu yangu, mimi nimekuja kukuona unaendeleaje na vipi hali yako.
Mama Asia,
Bado ndio hivyo mwenzangu, bado tu roho inaniuma nikimfikiria mwanangu Kijiko, roho inaniuma. Sasa nitafanyaje? Ndio mipango ya Mungu. Ndugu yangu, mimi nimekuja, yanayoongelewa mtaani yamenishtua, yaani ni maneno yamezagaa kijiji kizima, inasemekana kwa umemuua mtoto wako. Nikasema la, hivi ni kweli huyu ndugu yangu tumekuwa naye toka tangu, sijawahi kutoka kumsikia hii tabia. Hii tabia ameipata wapi? Ndio maana nikasema ngoja niende nikamuone, je, inaweza ikawa ni kweli, mimi sijui.
Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji.
Mama Asia, kwanza mimi silijui na siyajui. Silijui na siyajui mimi. Yaani sijui kabisa. Mimi naweza nikamtoa mwanangu kikoa? Nimtoe Kijiko wangu? Naanza. Sielewi. Hapa nilipo Mama Asia, sijui cha mzizi, sijui cha dawa yoyote. Kinachoniumiza Mama Asia, sijaliona kaburi la mwanangu, sijaona maiti ya mwanangu. Hata kama wewe utajisikiaje, na bado unaletewa mzigo kama huu, maneno mazito kama haya.
Kiukweli inaumiza sana na inasikitisha sana, lakini we mshukuru Mungu kwa yote, kwa sababu hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, kwa yaliyotokea, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Hakuna kitu kilichonisikitisha mimi kusema kwa wewe umemtoa mwanao. Kwa kweli mimi nilihuzunika sana, nilisikitika sana. Lakini kitu kinapotokea watu wataongea maneno mengi, yataongelewa mengi mengi mengi, lakini maji yakimwagika hayazoleki ndugu yangu. Basi ndugu yangu, mimi nilikuja kukuona.
Haya, Mimi nashukuru, nakushukuru sana kuja kuniona.
Nimerudi.
Mimi nipo.
Haya, asante bwana.
Yeah. Zindiko la kijiji.
Ah, vipi bobu?
Sana ni aje?
Good, mambo yanasemaje?
Mambo yanaendelea japo leo sijaenda porini kusanya kuni.
Kwa ajili gani babu?
Ah, sababu yule fanya nisiende porini si ile issue ya maiti kupotea ya ndugu yetu Kijiko.
La, kweli jambo linasikitisha tena linashangaza babu.
Ni kweli.
Yaani mara yetu ya kwanza kijijini kwetu hapa maiti kupotea hivi.
Ila sasa mimi nashangaa. Mzee Mwenga si yupo?
Yule mzee Mwenga kweli yupo. Ila lakini pale hamna mganga, ni mieyusho.
Yule mzee nilivyomuona kwenye msiba kaka na ile fimbo lake, nikasema tumepata mtu bora kwenye kijiji chetu.
Ah, yani pale hamna kitu kiukweli. Na sijui lini ambapo utakuja kupata tabibu bora, kwa sababu hili jambo lishakuwa ni endelevu. Sababu yani mtu unashindwa hadi kufanya mishe zako na kuwa unashinda ndani bro.
Kweli.
Kwa kweli inasikitisha na inahuzunisha.
Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji.
Mwanangu Linda, na kukabidhi hazina hii. Nimeilinda, nimeichunga kwa muda mrefu. Marehemu baba yako aliniachia nguvu ndogo ya kulinda hazina hii mpaka wewe ukue. Leo hii ninakukabidhi uilinde, uichunge. Huu ndio ulinzi mwanangu wa kijiji hiki. Endapo hutotunza hazina hii, kijiji hiki kitaangamia. Hazina hii ikienda kwa watu wabaya, kijiji hiki kitaangamia. Kwa maana hiyo mwanangu, nakukabidhi hazina hii, uilinde. Mimi sina uwezo ulionao wewe mwanangu. Nilipewa uwezo mdogo sana, hauna chochote katika hiki kijiji. Kwa hiyo mwanangu, nakukabidhi hazina hii.
Yeah.
Mamdogo, hivi mwili wa marehemu Kijiko pale msibani ulipotea vipi vipi tu?
Zindiko la kijiji.
Hebu nielezee mamdogo.
Kwa kweli, yani hata mimi inaniumiza. Hivi tu mwili wa Kijiko umepotea potea tu. Yani watu wamejaa, wapo kwenye msiba, mtu anaingia ndani anatoka, wanaokuta mwili hakuna. Hivi kwanza hichi kijiji kina nini? Kwa kweli mimi inanishinda. Yani inanishinda. Najaribu kutafakari.
Wakina bibi habari?
Hatujambo.
Hatujambo.
Shikamoo.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Nasikia mnaongelea habari za msiba wa Kijiko. Mmeshindwa kwenda kwa mzee Mwenga?
Mwenga?
Akawasaidieni.
Hao wamechoka kuwasaidia.
Afu hawa nao si ndio wale wale hao? Hapa na kejeli hapa.
Sikuwa muangalia nimuone tuongee.
Wale wale hawa.
Ndio wale wale.
Yeah. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji.
Mama Linda, habari ya asubuhi.
Sawa, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Sasa mama, samahani, nilikuwa na jambo moja nilikuwa nahitaji kuongea na wewe.
Jambo gani hilo?
Mama Linda, nilikuwa nahitaji ile hazina aliyoiacha marehemu mume wako, kwa sababu hali ya kijiji sio nzuri, na Bitembele hapo alipo anaitafuta hiyo hazina kwa hali na mali. Hivyo basi nilikuwa ninahitaji unikabidhi hiyo hazina kwa ajili ya kutatua matatizo ya hichi kijiji na kwa ajili ya kuitunza hiyo hazina.
Mzee Mhenga, hiyo hazina siwezi kumpa mtu yoyote. Sitoi kwa mtu yoyote. Kwa sababu nilikabidhiwa na marehemu mume wangu. Hamna mtu anayeweza kuimudu ile hazina ya marehemu mume wangu. Kwa maana hiyo sitoi kwa mtu yoyote.
Miungu ya hichi kijiji waliweza kuniamini wakanipa hichi kijiji nikiongoze. Iweje leo hii wewe unashindwa kuniamini mimi Kunikabidhi hiyo hazina. Unajua kabisa hali ya kijiji chetu sio nzuri. Ulikuwa unatakiwa unikabidhi hazina, tutatue matatizo ndani ya hichi kijiji. Mama Linda, naomba imani yako kwangu, tukipambania hichi kijiji chetu, tukitetea hichi kijiji.
Mzee Mhenga, hazina hiyo ya marehemu mume wangu siwezi kutoa. Kwa sababu hata wewe huwezi, ina vishawishi vingi. Kwa maana hiyo siwezi kutoa hazina ya marehemu mume wangu. Siwezi.
Mama Linda, ninaomba unikabidhi hiyo hazina.
Mzee Mhenga, siwezi na sitoi.
Sawa, naomba hazina.
Yeah. Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji, zindiko la
Mendi, usiogope. Nimekuona wewe ni mtabiri sana wa hapa kijijini. Kwa hiyo basi naomba unisaidie kuipata ile hazina yangu. Achana na mzee Muhenga anayekaa akidanganya danganya watu, na ukikubali utakuwa mtu mkubwa sana hapa kijijini. Fikiria sana,
yeah.
utanipa jibu.
Zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, zindiko la kijiji, kijiji kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa.
Ndo mnaenda kwenye maji?
Ndio mama.
Ila Asia, naomba mnapoenda kule kwenye maji mwai kurudi, kwa sababu mimi naenda huko kwa Makijiko tachelewa kurudi. Kwa naomba mwende mwai kurudi, sawa?
Sawa mama, tumekuelewa.
Mmenielewa?
Ndio mama.
Nasisitiza tena, ile njia ya miti mitatu marufuku kupita ile njia.
Sawa mama, tumekuelewa.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Narudia tena kusisitiza, ile njia ya miti mitatu, naomba ile njia marufuku kupita tena, msisubutu kabisa.
Sawa mama.
Nendeni mwai kurudi.
Haya mama.
Yeah. Zindiko la kijiji.
Wakulu, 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 nawaomba, kijana wenu amekuwa sasa. Basi anaomba mkabidhi mzigo wake ili akaanzishe kazi zake.
Sawa, tutakukabidhi mali yako. Sasa naomba ukatafute nguo ya marehemu ya mwisho kuvaa na umkate ulimi uweze kumtumikisha kwa mali yako na jasho lako. Nimemaliza.
Sawa.
Na ukikosea masharti, sisi hatuna msaada na wewe.
Zindiko la kijiji.
Karibuni.
Asante.
Asante mama.
Nimekuja kukupa pole ya kijiko, maana imekuwa gumzo mtaani.
Asante. Haya mambo yote ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliyepanga. Mtu mwingine hawezi kupangua. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Pole sana mama mdogo. Asante. Kifo cha kijiko tunasikitika wote mama mtaani. Na maneno yanayozungumzwa mitaani huko mama ni mengi. Ni mengi sana jamani. Hiki kifo kinasikitisha sana.
Kawaida. Ni kawaida mtu aseme, ni kawaida. Mtu asiseme, ni kawaida tu. Akisema zuri wewe lipokee. Akisema baya wewe lipokee.
Zindiko la kijiji.
Jambo la kushukuru.
Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji.
Eh? Yaani hapa tu tayari uani. Lo, wewe utakuwa mvivu. Haya nenda. Eh? Haya.
Anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji. Zindiko la kijiji.
Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Sisi Kagondozi Films
La kijiji.
Tunawapenda sana.
Zindiko la kijiji. Kimetawaliwa na uchawi, kijiji hakina raha wala wala amani. Matukio kukicha, unatamani hata kufa. Bitembele anatisha, ukiwa na chuki ne tumekwisha. Vifo haviishi kila kukicha, kijiji kinalia. Zindiko la kijiji.